Halo, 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 halo tena, mjamboni tena mahali mlipo, hope mko salama. So leo tunaongelea kuhusu yetwaje? Nilikuwa naongea kuhusu jinsi ama umuhimu ama njia za mwanamke ama wanawake kadhaa, type tatu ya wanawake ambao katika hii category huwa wako na ile maybe shida ama wanashindwa ni vipi wanaweza kumfanya mwanaume wake ama mabwana zao wakaweza kumwaga kabla wao hawajawatombesha. Tumeelewana? Wanawake aina tatu, nataka kuongelea kuhusu wanawake aina tatu. Aina tatu hii ni wanawake ambao huwa wako kwenye katika hali ambayo wanaweza kushindwa kumridhisha bwanake ama wanaweza kushindwa kumfurahisha bwana ama mwanaume mwenye amemuoa ama amemweka katika ile hali. Kwanza, karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao hamjui na wale ambao ni wageni, karibuni sana. Wale ambao ni wa kitambo nawashukuru, tuendelee kucommunicate ili tuweze kufundisha watu wengine kule na kule. Unaweza kushare, comment and subscribe. Notification bell hapo ni lazima at least unaweza kuigusa ili wakati wote ambao tutakuwa tuna post unaweza kuona kipi kipya tumeweka leo. Sasa hawa ni wanawake watatu ambao nataka kuongelea. Kwanza na mwanamke ambaye ako na mimba na mimba yake inaweza kuwa inamsumbuanga ama huwa ana ulezi, ako na shida ya uvivu wa kulala na mwanaume wake na mwanaume wake naye anataka kulala na yeye. Pili ni mwanamke mwenye ambao amezaa ama alizaa na CS, amezaa na operation. Huyu ni mwanamke mwenye ambaye atakuwa ako na shida ya mwanaume wake kumpanda ikiwa amezaa mapema na bado hajafika zile siku za nini uke wake kukomaa. Uke wake kukomaa, yani kupoa kile kidonda, ama pengine ni wa CS. CS anatakana akae kama miezi 6 ama 4 5 pale mpaka kidonda chake cha kupasuliwa kiweze kupona. Tatu, ni mwanamke mwenye ambaye ako kwenye damu ama ameanza periods. Wakati ule ambao ni wake wa damu hawezi kulala na mwanamume ama mwanamume hawezi kumuingia, lakini mwanamume ako na tamaa ama ako na hamu ya kumgusa mwanamke ili aweze kumwaga ama aweze kujiridhisha mwanaume. Sasa nataka kuongea kuhusu hawa wanawake type wanawake watatu. Kwanza, hawa wanawake ni wale ambao wako na shida na it's not like hamwezi kuridhisha mabwana zenu. Nilisema jaribu njia zako zote ili uweze kumshika yule bwana asiwe kuwa ako na tamaa ya kulala na mfanyikazi wa nyumba, ama akuwe na tamaa ya kuenda nje, ama akuwe na tamaa ya kutafuta jirani pale karibu na wewe ili aweze kumwaga. Mwanaume kitu chake ni kimoja tu, ni akushike aingie amwage. Akishaingia akishamwaga, ile tamaa ya mwanamke inamuisha. Na wewe kama mwanamke unaweza kufanya vipi ili huyu mwanamume maybe not unless iwe yeye mwenyewe ni kitombi tu ama ni addict wa hiyo kitu, na wengine wako wengi tu wako na hizo njia. Hata mwanamke ufanye nini ama ufanye njia zako zote kuweza kumridhisha yule bwana, hataweza kuridhisha kwa sababu ile damu ya polygamy iko ndani yake. Sasa huyo hatuwezi kumtetea ama hatuwezi kuteteleka na yeye kumweka katika ile hali sasa. Lakini kuna wanaume ambao huwa wamekomaa akili zao na wako matured, ama tamaa yao ni mwanamke mmoja tu, hawawezi kwenda nje kwa mtu mwingine na hawawezi kuridhishwa na mtu wa nje, not unless ni bibi yake ama demu wake ambaye ameamua ni huyo huyo. Na kuna wale ambao ni waoga na magonjwa kule nje. Sasa yeye anajua ni bibi yake na ni bibi yake peke yake. Sasa kama ni wewe uko kwenye hiyo hali na bwanako amekuchagua ni wewe peke yako, ni vipi unaweza kufanya ili kumfanya huyu mwanamume asikuwe na ile tamaa ya kwenda nje, ama isikae mbee ni kama unamnyima yewe kama mwanamke unamnyima mwanaume haki yake?
Na ilihali yeye yataka kukupatia haki yako. Sasa njia ni hii. Mwanamke ako na njia nyingi sana za kumridhisha mwanaume. Mwanamke ako na njia nyingi sana za kumlegeza mwanaume. Mwanamke ako na njia nyingi sana za kumweka mwanaume katika darasa lake la klasi yake ambayo yeye yuwataka. Njia ni tatu. Kwanza, uko na ulimi, uko na mdomo. Pili, uko na hii mikono. Unaweza kumwagisha mwanaume nayo. Tatu, nne, unaweza kufanya njia zako zote ambazo unaweza kumfinyilia yule mwanamume ili ufanye nini, kuweza kumwagisha na akaweza kuridhika. Tumeelewana? Nilisema katika mikono hii yako mwanamke, wakati ule ambao mwanaume atakaokuwa yuataka kumwagisha na hutaki akuingie, lakini wataka amwage na ili aweze kurelax, tumia mikono hii yako miwili ama mkono wako mmoja. Make sure mkono wako mmoja uko wet, uko na maji, ili hauko dry. Tumeelewana? Jaribu kujifunza kumasaji ile umbo wa mwanaume wakati ule ambao atakuwa ako na hisia. Sasa usimpeleke mbio, jaribu kumpeleka polepole na jifunze kutumia ulimi wako kunyonya mwanaume upande wa huku kando na huku kwingine kando na hapa katikati. Na wewe kama ni yule mtu ambao huwa uko na mdomo, ulimi ama hisia za kwamba huwezi kufanya hiyo kitu, then make sure unatumia mkono wako, unaweka Vaseline vizuri, ama unaweka, kuna liquid inaitwa Play Free. Hiyo ni liquid inakaa kama mafuta ama ni kama Glycerin, lakini Glycerin huwa inachoma. So usitumie Glycerin, hiyo ni Play Free. Lakini sasa Kenya iko expensive. Huku tunanunua ni very rahisi. Lakini kama huku hauna hizo vitu zote, uko na Vaseline yako ile ambayo ni ya blue, haichomangi, hiyo ni original. Eka kwa mkono wako, massage ule uume wa mwanamume vizuri. Romance ni za kawaida. Si kusema ati usifanye romance na bwanako kwa vile uko na CS, uko kwenye damu ama umezaa. Romance ni za kawaida kwa sababu romance zinakufanya wewe na yeye kukua combined, mnakuwa kitu kimoja. Ndio mnaweza kufanya ile kazi kwa amani na upendo, na ukaweza kumtombesha ule mwanaume kutumia mikono yako ama kwa kutumia mdomo wako. Tumeelewana? Ni mambo mengi yanaweza kufanyika katika hali ya chumbani na si hali ya kutolewa nje. Na si lazima kila kitu tuwe tukisema ili uweze kujua nini kinafanyika kitandani ama chumbani. Wewe kama mwanamke, nimesema ni njia nyingi sana. Unaweza kulegeza sauti yako, unaweza kutumia sauti yako kulegeza vizuri kabisa, ukaweza kumfanya mwanamume akajimwagisha yeye mwenyewe kabla haja kushika. Ili anakuona tu pale mahali ulipo, then unaweza kumfanya yule mwanamume akamwaga. Mwanaume mwenye anakupenda kweli na ako na hisia na wewe, then unaweza kumfanyia mwanamume akamwaga bila tatizo. Pili, unaweza kutumia ulimi wako kama vile ninavyosema, ukaweza kumwagisha mwanaume. Unaweza kutumia mikono wako wa kulia ama wa kushoto vizuri, uko laini, si ile mikono ambayo imekauka. Lainisha mikono yako vizuri mwanamke, alafu jifunze kushika ile mali ya bwanako ile vizuri, na unalainisha, unajua sehemu za kushika ni hii na mifupa ya huku kando, na sehemu nyingine ni hapa kwa hapa kichwa, kwa sababu hiyo iko very sensitive. Tumeelewana wanawake? Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana, na tuendelee pamoja kama pamoja kama kawa. Mafunzo iendelee.